Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ya ayyuhallazina amanu taqullah waltanzur nafsi ma qaddamat lighad wattaqullah inna Allaha khabiru bima ta'malun. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsi wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wan nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum rakiba. Ahibana fillah, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaka rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ndugu zangu katika imani, awali ya yote napenda kuihusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama hakika wamefaulu wale ambao wamemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, napenda kuchukua nafasi nyingine kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye bado anatuchunga katika maisha mafupi ya duniani haya tuliobakia nayo, ndugu zangu katika imani. Lakini pia mafanikio ya mwanadamu ili aweze kufanikiwa, basi iko haja ya kushikamana na uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu, shukrani ndogo kwa mwanadamu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin, ila shukrani kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kufanya matendo ambayo yatakuwa yanamfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hotuba yangu ya leo hususa siku ya Ijumaa, nataka tukumbushane kidogo namna ya kuondoka katika dunia hii, bimaana tunakwenda kuzungumzia mauti. Ndugu zangu katika imani, kwa kila mmoja awe hadhiri kusikiliza hotuba hii, alafu akitoka hapa aende akajifanyie self evaluation, yani akajifanyie tathmini yeye mwenyewe kwamba endapo mauti atanikuta muda huu au mauti atanikuta siku ya leo, je, nimetanguliza kipi ambacho nikifika kwa Allah subhanahu wa ta'ala Allah atakuwa ameniridhia? Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Mulk ameanza akizungumza, anasema kwamba alladhi khalaqal mauta wal hayata, kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo aliyoumba mauti kisha akaja akaumba uhai. Lengo na maksadi ni kutaka kutujaribu. Je, miongoni mwetu wangapi watafanya matendo yaliokuwa mazuri? Ndugu zangu katika imani, mauti haya ni haki. Yaani mauti jinsi yalivyo haya, upende usipende, utake usitake, lazima mauti haya yatakukuta. Sababu ya kuja na hotuba hii, watu tumeyasahau mauti. Yaani kila mmoja akawabize na maisha yake ya kidunia, alafu amesahau kwamba iko siku atakuja kuondoka katika mgongo wa ardhi. Je, ametanguliza kipi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amemridhia? Kwa ndugu zangu katika imani, ni kuombeni muwe hadhiri, muweze kusikiliza, ili tukitoka hapa liwe limepatikanika lengo la kusikiza hotuba hii. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika surati Zumar aya ya 30, anamwambia wa innaka mayitu wa innahum mayitun, hakika wewe Muhammad ni maiti na hao umma wako au wafuasi wako na wenyewe ni maiti. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu, almauti yakti baktatan, mauti yanakuja ghafla. Umejiandaa vipi siku Allah akiikata pumzi yako? Je, utakuwa umefanya matendo ambayo atakuwa anamridhia Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu katika imani, mauti haya jinsi yalivyo, mauti habari zake ni nzito, na mauti ni safari ngumu kuliko mtu vyovyote anavyofikiria. Ndugu zangu katika imani, siku moja lilitoka kundi likamwendea Hassan ibn Basr. Ili kundi la watu lilikuwa linauliza saada ya maisha ya dunia. Waambia Hassan ibn Basr, aina saada, Ile utulivu wa maisha ya dunia uko wapi? Wao walikuwa wakimfuata Hasan ibn Basri, walikuwa wanajua kwamba utulivu wa maisha upo katika kumiliki. Mtu akimiliki mke mzuri basi atapata ile saada ya maisha ya kidunia. Mtu akimiliki nyumba nzuri atapata saada ya maisha ya dunia. Mtu akimiliki kipando kizuri atapata saada ya maisha ya dunia. Hasan ibn Basri aliwaambia mambo matano. Lengo sio akazungumza yote matano, ila aliwaambia sasa, nilipoona ya kwamba mimi Hasan ibn Basri mauti yako mbele yangu, basi nilifungamana kufanya matendo mazuri ili siku nikiondoka Allah subhanahu wa ta'ala awe amenidhia. Ndugu zangu katika imani, almauti yakti baktatan, mauti anakuja ghafla na kaburi ndio sanduku la matendo. Ndugu zangu katika imani, ahibana fillah, na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu juu ya kujiandaa na safari nzito ya mauti. Ndugu zangu katika imani, safari hii ni ngumu na inahitaji mwanadamu awe amefanya maandalizi ambayo si maandalizi ya mchezo. Ndugu zangu, anatakiwa awe amefanya maandalizi makubwa ili siku atapokuwa katika ile sakaratul maut, basi yeye aone kwamba mimi napokwenda ni hapa au napokwenda ni pale. Ndugu zangu katika imani, mauti haya sio kiini macho, mauti haya ni hapo na mauti yanakuja ghafla. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja miongoni mwetu ameshafiwa, ima awe baba, awe mke, awe mtoto, awe shangazi, kila mmoja ameshafiwa. Je, wale walioondoka wamerejea au imekuwa? Ndugu zangu katika imani, kila mmoja ni shahidi kwamba wale walioondoka hakuna hata mmoja aliyerejea. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu, mauti habari zake nzito, na mauti habari zake zinahitaji uwe umejiandaa. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ameyaumba ya mauti aje kuwa mtihani mimi na wewe. Vipi umejiandaa? Mauti akija kukukuta utakuwa umeandaa zawadi gani ya kwenda? Ndugu zangu katika imani, nataka nitoe mfano mmoja wa kidunia. Wanadamu sisi tunapokuwa tumepata safari zile za kidunia, ima kwenda kumwona baba au kwenda kuiona familia yako, basi lazima kama ulikuwa na miaka kadhaa utaandaa kijizawadi cha kwenda nacho, ili ukifika kule kwa wenyeji wako wakupokee na waweze kufurahika kwamba ndugu yetu amekuja hapa na zawadi kutoka katika huko alikokwenda. Sasa vipi wewe ambaye mwanadamu mauti kwako ni haki, uandai zawadi ya kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu katika imani, lazima, na hatusemi hivi labda tunataka kutishana, hapana, ila tunayazungumzia mauti kutaka kukumbushana ili kila mmoja ajue sasa, kama sijatenda matendo ambayo yatakuwa mazuri, basi ukiondoka katika dunia hii umepata hasara. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu, waja wema waliopita, ilifika kipindi mtu akajinunulia sanda akajiwekea ndani. Ndugu zangu katika imani, waja wema waliopita, ilifikia mtu akajichimbia kaburi, kila inapoingia usiku anakaa analitathmini kaburi lake, anaangalia, bwana, vipi mimi ndo kaburi langu hili, lipo siku nitakuja kuingia. Je, siku ya leo matendo gani nimeyafanya ambayo atakuwa yamemfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu katika imani, almauti yakti baktatan, mauti anakuja ghafla na kaburi ndio sanduku la matendo kwa mwanadamu. Ndugu zangu katika imani, hiyo hakika hiyo, na wala isije ikatokea kwamba ukisema mtu akifa basi atakwenda kuzaliwa sehemu nyingine. La, mtu akifa amekufa, na ukishaingia kaburini pia pale kuna maisha. Ndugu zangu katika imani, kwa kila mmoja akae anajua kwamba almauti yakti baktatan, mauti anakuja ghafla na kaburi ndiyo sanduku la matendo. Ndugu zangu katika imani, hii ndio hakika. Kama ulikuwa unapuuza kufanya amali mbalimbali, ulikuwa unapuuza kuisimamisha ibada ya swala tano, ulikuwa unapuuza kutoa sadaka, ulikuwa unapuuza kuwafanyia wema majirani zako, ulikuwa unapuuza kuwafanyia wema wazazi wako, basi rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ujue almauti yakti baktatan, mauti yanakuja ghafla. Ndugu zangu katika imani, hatutishani, hii ndio hakika hii. Allah keshazungumza kwamba kullu nafsi dhaikatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Ndugu zangu katika imani, sasa kama Allah keshazungumza kila nafsi itarejea kwake, vipi usifanye maandalizi ambayo yatakuwa mazuri ili ukiondoka Allah subhanahu wa ta'ala awe amekuridhia? Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu, tuna sababu kubwa sana kukaa chini kujitathmini sisi wanadamu. Kila mmoja akikaa hapa bize, yuko bize na kushughulikia dunia yake kuliko kuishughulikia dini yake. Ndugu zangu katika imani, wanadamu wa sasa hivi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala tumeishika mikononi.
Ila dunia yetu tumeikamata kichwani. Inapotaka kudondoka dunia yetu, tunaitupa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na tunakimbilia kwenda kuidaka dunia yetu. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu, mauti ni haki. Umefanya matendo gani ambayo wewe ukiondoka Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amekuridhia na itakuwa sababu ya kumwambia Allah, mimi nilifanya hichi katika dini yako, ili iwe sababu ya kwenda kujitetea. Ndugu zangu katika imani, tazama maswahaba, ndugu zangu katika imani, katika vita vya Uhudi walikufa maswahaba wakubwa, wakiwepo akina Musa ibn Umairi, wamekufa hapa ndugu zangu katika imani. Katika vita vile walipigana vita kuhakikisha kwamba dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa katika vita vya Uhud ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka meno yake ya mbele. Ndugu zangu katika imani, mimi na wewe tumefanya kipi ambacho tukiondoka tutakwenda kumwambia Allah tulifanya kwa ajili ya dini yako? Ndugu zangu katika imani, maswahaba walitambua, ndugu zangu, maswahaba walijua kwamba hakika mauti yapo. Sasa kwa nini tusifanye maandalizi ambayo yatakwenda kuhakikisha sisi tukifika kwa Allah tunakuwa wenye matendo ambayo Allah karidhia? Ndugu zangu katika imani, haya mauti ndugu zangu yapo, na haya mauti ndugu zangu yanatokea wakati wowote. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja akiwa anajua kwamba almauti yakti baktatan, ndugu zangu, mauti yanakuja ghafla. Ndugu zangu, sasa kama mauti yanakuja ghafla, umeandaa nini ambacho ukifika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni sababu ya Allah kukuridhia, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akikuridhia itakuwa ni sababu ya kupata pepo? Ndugu zangu katika imani, tazama, jenga kaburi lako, jenga mauti yako ili iwe sababu ya kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, maisha haya ya duniani ni mafupi tu ndugu zangu, na maisha ya duniani ni kama hadithi ndugu zangu katika imani. Ukiitengeneza hadithi yako vizuri, watu wataisoma vizuri. Ukiitengeneza hadithi yako vibaya, watu watakwenda kuisoma vibaya. Ndugu zangu katika imani, almauti yakti baktatan, mauti yanakuja ghafla. Wengi waliokasirikia Allah Subhanahu wa Ta'ala hawa waliondoka tu na ikawa adhabu, maisha yote yatakuwa ni moto. Ndugu zangu katika imani, hebu tazama, kulikuwa kuna wakina Namrudha hapa. Hawa walikuwa ni watu ambao mashababi wana mali, walikuwa wakina Karuni, walikuwa wakina Amru bin Ishani Abu Jahari, wazee katika mji wa Maka. Alikuwepo Alwalid ibn Mughira Abu Shams. Huyu bwana alikuwa anatoa rai mbovu mbovu tu ili kuhakikisha anamwangusha Mtume, lakini mwisho wao ilikuwepo wapi ndugu zangu katika imani? Kwa nini usifanye matendo yaliokuwa mazuri ili ukiondoka Allah Subhanahu wa Ta'ala awe amekulizia? Ndugu zangu katika imani, almauti yakti baktatan, mauti anakuja ghafla na kaburi ni sanduku la matendo. Ndugu zangu katika imani, kuna maisha pale. Inafikia kipindi mwanadamu akikaa anapotimiza miaka yake 30, miaka 40, miaka 20, anasherehekea kwamba siku yake ya kuzaliwa. Aliyakiwa hajui kabla anapopiga hatua, basi ndivyo hivyo umri wake anaendelea kula. Yani vipi unapofikia umetimiza miaka yako 40, kwa nini usiwe na daftari ambao kaandika usema katika miaka yangu hii iliyotimiza, mwaka ulioisha nimefanya mangapi mazuri, nimefanya mangapi mabaya, ili yale nilomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala iwe sababu ya mimi kurekebisha, na yale ambayo mazuri nizidishe hapa, ili nikija kuondoka Allah awe amenilizia. Ndugu zangu katika imani, mauti yanakuja ghafla ndugu zangu katika imani. Hebu tuache kwa tunachukua chukua mambo ya watu. Hebu kaa ujifanyie tathmini, una miaka 30 umefanya mangapi tangia umekuwa almukallaf, umekuwa katika bare, umefanya mangapi ambayo ukiondoka Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amekulizia? Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu, haya mauti siki ni macho, na mauti alivyo sio zile hadithi za pauka pakawa au zile hadithi za Ibn Wasi. Mauti yapo na lazima atamkuta kila mmoja. Ndugu zangu katika imani, umejiandaa vipi ndugu zangu katika imani? Kaondoka Habibi na Mustafa Mtume Muhammad, kiumbe kilichokuwa bora, lakini muda wake ulipofika Allah Subhanahu wa Ta'ala akamchukua. Ndugu zangu katika imani, wameondoka maswahaba wakubwa, wakina Umar bin Khattab, wakina Abubakar wameondoka, wakina Sa'd bin Waqqas wameondoka. Mimi na wewe tumejiandaa vipi yakija kutukuta mauti yetu, tutakufa katika mazingira gani ndugu zangu katika imani? Hiyo hakika hiyo. Hatuyasemi haya kwa kutaka kuogopeshana, hapana, ila tunayasema haya kwa kutaka kukumbushana ndugu zangu katika imani. Almauti yakti baktatan, mauti yanakuja ghafla ndugu zangu katika imani. Jenga nyumba yako utakavyojenga, jenga maisha yako utakavyojenga, ila kama ukuandaa mauti yako, Basi jua itakuwa sio sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukulidhia ndugu zangu katika imani. Wal asr innal insana la fil husr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bil sabr. Barakallahu wal Qur'anul azim. Alhamdulillah thumma alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, naendelea kuihusia nafsi yangu na kuzusia nafsi zenu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, lengo na maksadi sio kuogopeshana, lengo na maksadi ni kutaka kukumbushana juu ya safari nzito ya mauti. Ndugu zangu katika imani, kwa katika hotuba yangu ya pili hii nitatia nyama kidogo tu ndugu zangu. Ndugu zangu, mwanadamu ni kiumbe dhaifu na mwanadamu ni mkosefu sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ila mwanadamu mwenye akili ni yule ambaye atamkosea Allah subhanahu wa ta'ala alafu atamtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu, mauti haya yapo, na baada ya kuwa tumekufa kuna maisha ndani ya kaburi. Ndugu zangu, je, umeandaa vipi maisha yako ya barzakh? Ndugu zangu katika imani, inafikia kipindi sio tunapeana faraja tu kwamba mwanadamu atapoingia kaburini watakuja viumbe, utaanza kuulizwa maswali, nani Mola wako, kipi kibla chako, ipi dini yako, mtume wako ni nani? Na kupeana faraja tu. Lakini hizi faraja tupeane tukiwa bado pumzi inasoma, ndugu zangu katika imani. Yaani tupeane hizi faraja zikiwa pumzi zetu bado ziko zinasoma, ndugu zangu katika imani. Tufanye kazi ya kuwa tunamlingania mwenzetu akiwa hai. Tusifanye kazi ya kuwa tunamlingania mtu aliyekuwa tayari mauti alishamkuta, ndugu zangu katika imani. Itakuwa ni sawa na kuupaka rangi upepo, ndugu zangu katika imani. Lazima tuhakikishe tunalinganiana tukiwa sasa hivi, ndugu zangu katika imani. Kaburini kuna maisha, ndugu zangu. Na Mtume anasema kwamba hakuna siku ngumu kwa mwanadamu kama usiku wa kwanza mtu atapoingia kaburini, ndugu zangu katika imani. Watakuja Munkar wa Nakir, ndugu zangu, malaika wawili hawa, ndugu zangu. Malaika ambao Mtume anasema wana sifa mbili. Sifa ya kwanza, wakizungumza wanazungumza kama ule mtetemo wa radi, na macho yao yanang'aa kama zile shoti za radi unazoziona, ule mwanga wa radi, macho yao yanang'aa. Hawa sio viumbe wa kawaida, ndugu zangu katika imani. Yaani kama umeondoka katika mgongo wa ardhi hujatengeneza maisha yako, hawa viumbe sio wa kawaida, ndugu zangu katika imani. Lazima tuhakikishe tunatengeneza makaburi yetu. Yesikia kipindi kwa tunaambiana tu maneno ya ayuha nafsi mutmainna irji ila rabbika radhiyatan mardhiya. Hapana, nafsi mutmainna ni nafsi ambayo itakuwa imetengeneza maisha yake, sasa inapumua, ndugu zangu katika imani. Ndugu zangu, mwanadamu atajuta huyu. Kaburini kuna maisha marefu sana. Hebu ashumu binadamu wa kwanza yule mpaka leo hii amekaa miaka mingapi katika mgongo wa ardhi, ndugu zangu katika imani? Kwa hiyo maisha ya duniani ni mafupi, maisha ya kaburini ni marefu. Na baada ya yani maisha haya ya mwanadamu duniani hamna kitu, ni kufumba na kufumbua, ndugu zangu katika imani. Umeliandaa vipi kaburi lako? Hakikisha unafanya matendo ambayo yatakuwa mazuri, ndugu zangu katika imani. Hakikisha matendo unafanya ambayo yatakuwa mazuri, ukiondoka Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa amekulizia, ndugu zangu katika imani. Allah anatuambia katika sura Al-Fajr kwamba wajia yauma idhin bi jahannam yauma idhin yatadhakkaru al-insanu wa anna Allahu dhikra yakulu ya laitani qaddamtu lihayat. Huyu mwanadamu atapokuwa kauona moto huko mbele yake atajuta na kuanza kulia, e Mola wangu, kwa nini singefanya mazuri kipindi kile cha nyuma? Fanya mazuri sasa hivi, ndugu zangu katika imani. Na kuhusieni ndugu zangu, na kuihusia nafsi yangu, tuache kushikamana na matendo ambayo hayatufaidisha. Ikija heri ya jambo la dini kimbilia, acha kukimbilia heri za kidunia ambazo wewe hazitakuja kufaidisha, ndugu zangu katika imani, bali zitakujengea mujitama mbaya na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, almauti yakti baktata, ndugu zangu katika imani, mauti yanakuja ghafla. Umefanya matendo gani ambayo ukiondoka Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amekulizia, ndugu zangu katika imani? Ndugu zangu, Hatutaki kutishana, ila tunaambiana yaliokuwepo ya ukweli. Leo Waislamu tumepoteza, tumekuwa ni watu wa kujisahau. Tazama mabarabarani humo, wamama wanakwenda uchi. Tazama mabarabarani humo, kamari zinatangazwa mpaka kwenye vyombo vya habari. Tusipoyasema haya sasa, tusipoyasema haya, taifa litaingia sehemu ambayo itakuwa mbaya, ndugu zangu katika imani. Leo hii imefikia tunalalamika, tunasema ukame, hatutaki kuzichunguza nafsi zetu, ndugu zangu katika imani. Siku moja alitoka kundi la watu kumwendea Hassan ibn Basri, wakamwambia Hassan ibn Basri, tumekuja, hali ya maisha imekuwa ngumu, ukame, uchumi umeparaganyika, vipi tufanye? Hassan ibn Basri akawaambia, mtakeni Mola wenu msamaha, ndugu zangu katika imani. Istighfar itakwenda kufungua neema za mbinguni na ardhini, ndugu zangu katika imani. Mwanadamu haweki hidaya ya maisha, anayeweka hidaya ya maisha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kubwa nalokuhusieni ndugu zangu, tumtake Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, ndugu zangu. Yanauma haya tusiposema, na imefikia kipindi zimekuja mpaka angels zinasapoti maswala ya ushoga. Sisi kama viongozi wa dini na walinganiaji wa dini lazima tuseme, tena tunasema kwa maneno makali. Tusipokemea haya, taifa litaingia sehemu iliyo mbaya, ndugu zangu katika imani. Yanauma haya, yanauma. Ukifanya tathmini, angalia huyu mwanadamu tukimwacha akija kuondoka tusimwambie na akawa mwenye kurejea, ataenda kuulizwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunayasemea kwa sababu yanatuuma na tunayaona. Na natumia membari hii kuwahusia viongozi wa dini na kuwahusia maduati wote kuwalingania watu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Asisimame duati kutumia membari aliyosimama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anaugawa ummati Muhammad. Kuna watu wanakufa vijijini hawajui swala, kuna watu wanakufa hawajui dini yao. Tuhakikishe tunahusia watu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu katika imani. Yanauma haya. Inafika kipindi tunatoa lawama kwa viongozi wa kiserikali, aliyakuwa sisi wenyewe wanadamu tumeacha uongofu na tumeacha wito wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Almauti yakti baktatan, mauti anakuja ghafla. Umeandaa vipi kaburi lako? Umeandaa vipi mauti yako? Mwisho ndugu zangu katika imani, mwisho na kuhusieni kuitunza amani ya taifa la Tanzania. Na kuhusieni ndugu zangu, ondoka na habari hii. Usikubali kuvunja amani ya taifa lako ima kwa maneno ya wanasiasa. Usikubali kuvunja amani ya taifa lako kwa vyovyote vile. Kwa vyovyote vile usikubali kuvunja amani ya taifa lako. Amani tuliyopo nayo hii ni tunu muhimu kweli kweli. Ikija kuondoka hapa tulipokuwa tumekaa wote, tutashindwa hata kuja kuswali swala ya Ijumaa. Wamama watapata shida, watoto watapata shida, watu watashindwa kuijua dini yao. Tuache kusikiliza maneno ya watu ambao hawalitakii heri taifa hili. Na kuhusieni ndugu zangu, leo hii kuna watu wamezuka mitandaoni, kazi yao ni kufanya dawa ya kutaka kuvuruga amani ya taifa hili. Na kuhusieni, hakikisheni tunatunza amani ya taifa letu. Mwisho niwahusie viongozi wa kiserikali, haya tuliokuwa nayo sasa hivi, sisemi kwa nia mbaya, napenda nitumie membari hii kuhusia viongozi wa kiserikali ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa dhamana ya kusimamia majukumu ya raia wao. Niwahusie viongozi wa kiserikali, taifa wa kina mama wanakwenda uchi. Kama zinapotengenezwa sera na sheria, basi watengeneze sheria ndogo ndogo, mwanamama akienda uchi apate kidogo kifungo, apigwe faini, ili watu waache mambo haya. Lakini nihusie jambo la pili, kamari. Serikali ina uwezo wa kuzuia haya, na hakuna dini hata moja ambayo inafungamana na kukubali masuala ya kamari, hakuna. Kwa serikali hii iangalie, japo wanasema serikali haina dini, lakini watu wao wana nini? Wana dini. Kwa hata kiongozi wa serikali pia naye ni mtu, dini anayo. Wakae wanayaangalia haya kuhakikisha taifa linasimama katika sehemu iliyo nzuri. La mwisho ndugu zangu katika imani, niwahusie viongozi wa kiserikali kupitia mimbari hii. Viongozi wa kiserikali watende uadilifu. Nyinyi mnajua ndugu zangu, tuna ndugu zetu wengi wako majela. Hatuingilii imani ya serikali, Ila tunawahusia kila mwenye haki yake apewe. Kama huyu atakuwa haki yake kwenda jela aende, kama itakuwa haki yake kutoka basi atoke, kwa sababu hao wengine viongozi wa dini familia zao zinaishi katika mazingira magumu, familia zao tumezitembelea zinaishi katika mazingira magumu. Kwa sisi tunahusia kupitia mimbari hii kuhakikisha huyu kiongozi ajue yeye ni mwanadamu, ipo siku atasimama kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atamuuliza, nilikupa nafasi ya kuwa kiongozi, uliwatendea wema raia wako au uliwatendea kitu gani? Ndugu katika imani, uongozi ni dhima. Tusipoyasema haya na kuwaomba wao ndio wenye dola, tutakuwa hatutendi haki. Ndugu zangu katika imani, na yazungumza haya si kwa nia mbaya, na yazungumza haya kwa kulitakia amani la taifa letu. Leo hao waliofanyiwa dhulma wanalalamika na kuliombea taifa dua iliyokuwa mbaya, na Allah Subhanahu wa Ta'ala dua za watu watatu anapokea pasipokuwa na pazia. Mtu wa kwanza kiongozi mwadilifu, mtu wa pili mtu ambaye amedhulumiwa, na mtu wa tatu ambaye atoka amefungwa ile funga ya siamu au funga ya suna. Huyu akisimama kumwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala, dua yake inapokelewa pasipokuwa na pazia. Na usia ndugu zangu, haki lazima zifatwe na haki lazima zitendwe. Mwisho kabisa ndugu zangu, tushikamane na kupendana na kuliombea taifa letu hili, na tuhakikishe sisi tuwe ndo mabalozi wakubwa wa kutangaza amani ya taifa letu hili. Viongozi wakikosea basi tuwaombee dua hawa binadamu ili Allah aweze kuwabadilisha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhaban din wa adhabal qabr. Ya Allah, nakuomba ipe amani taifa la Tanzania. Ya Allah, nakuomba wajaze imani viongozi wa kiserikali na viongozi wa kidini, wawe ni wenye kutendea haki raia wao. Ndugu zangu katika imani, ya Allah, ninakuomba utuongoze mwisho wa mauti yetu iwe ni sababu ya kupata janna. Ya Allah, ninakuomba lipe hidayah taifa hili. Ya Allah, ninakuomba utuunganishe Waislamu wote duniani. Ya Allah, tunakuomba utupe vizazi ambavyo vitakuwa vyema. Ya Allah, tunakuomba utuondolee matatizo madogo madogo katika ndoa zetu. Ya Allah, tunakuomba utupe watoto ambao watakuwa wenye kuisoma dini yako, na siku ya mauti yetu atukumbuke kwa dua. Allahumma salli ala Muhammad kama salata ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, barik Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka alhamidul majid. Wa aqimus salah.